Kwa mujibu wa ile sehemu sasa ya sheria, halmashauri husika zimepewa yale majukumu kuweza kusimamia, na wao sasa halmashauri, unajua serikali baadhi ya miradi inashusha kwa wananchi kutoa kandarasi, miradi ya kushirikiana labda serikali na wadau wengine wa maendeleo. Ukiachia kila kitu kwa serikali, tunaweza tukapata mkwamo fulani, lakini utakuta halmashauri kule kuna magari kweli ya halmashauri ambayo yanakusanya taka, lakini halmashauri hizo hizo zimetoa kandarasi kwa baadhi ya wananchi au kampuni au vikundi kwa ajili ya ukusanyaji wa taka, lakini anayeziratibu ni nani? Ni halmashauri husika. Uratibu huo sasa unaoratibiwa na halmashauri husika ukionekana labda unayumba, unafanya nini, Unalegalega, NEMC au ofisi ya makamu wa rais au msimamizi yoyote mwingine ana uwezo wa kwenda kumwambia halmashauri, mtu sehemu fulani umempa kandarasi fulani, lakini ameshindwa kutimiza wajibu wake.
Legalega.
Kwa sababu ile sio kwamba ukishampa ni kama umechagua vile tunavyochagua viongozi miaka 5. Ukishampa kama kunakuwa na kuto kufanya vizuri kwa ile kandarasi, una uwezo wa kumtoa na kubadilisha mtu mwingine au kuondosha kabisa na kuweka nguvu kazi kutoka kwenye halmashauri husika. Ninachosema wananchi, kwanza nawapa pole. Hayo malalamiko yapo kweli na huo uzembe au uzorotaji upo kweli. Kwa hiyo kwamba tuwape pole, lakini pia na wenyewe tuwaase kwamba wasichukue maamuzi ya kufanya utupaji wa sehemu holela bila kufuata utaratibu wa sheria. Unajua sheria itakubana hata kama wewe ulishamlipa mkandarasi hakuja, lakini ukaamua kwenda kutupa mtoni, sheria itakubana na utawajibika kwa mujibu wa sheria. Na kikubwa tunachowaasa wenzetu waliopewa hizi kandarasi wazifanyie haki zile pesa wanazochukua kwa wananchi, kwa viwanda, kwa wadau wote ambao wanawakusanyia zile taka. Hata kama una dharura ya gari bovu sijui nini, unaweza ukatafuta mbadala, kwa sababu watu walishakulipa. Tafuta mbadala, chukua zile taka, peleka. Na inatia kweli hasira kama lile pipa liko nje kwako halijachukuliwa wiki moja, wiki mbili, harufu inazidi kuingia ndani. Lakini pia niwaambie wananchi kwamba sasa hivi taka ni fursa. Yaani taka sio takataka tena. Niambie taka gani ambayo hairejelezwi, taka gani ambayo sio pesa. Ukienda kwenye plastiki taka zinauzwa, ukienda kwenye chuma taka zinauzwa, ukienda kwenye taka hizi ambazo zimezalishwa masokoni taka zinachukuliwa na watu wale wanazalisha nzi chuma na kutengeneza yale vyakula vya kuku, Na mimi pia nikauliza hivi, jamani, hatuwezi tukafanya utafiti tukaekea hata kidogo kwenye uji watoto, sababu ni protini nzuri.
Vyakula vya kuku, mbolea.
Kwa hiyo pale pale kwenye taka wanazalisha mbolea, wanazalisha chakula cha kuku. Taka hizo hizo tunarejeleza, tunatengeneza vitu mbadala. Taka hizo hizo tunapeleka kwenye viwanda, zinakuwa malighafi. Kwa hiyo tusichezee taka. Taka ni fursa na taka sio taka tena. Kila mtu awajibike pale alipo kuhakikisha mazingira yake yanakuwa safi na salama, ili sasa apate ile haki ya kuishi katika mazingira safi na salama. Unapoyachafua mazingira yatakurudia tu. Mazingira yana tabia kama ya tembo. Alipo unapoyafanyia hiki yanakugeuzia na wewe vile vile.